Unajua tukiwa shule tuliambiwa akili ni nywele, na mimi leo Shatta ninaongeza nywele ni pesa. Na hapa CBD nimekuja ile inaitwa Shine My Locks 254, tuchapiana na mayutu wanafanya shughuli ya ukweli, nywele inageuka pesa, ndio tukuinspire na wewe ukuje ufanye yako pia utuinspire. Kwa mwidhari. Yeah, niaje mzee ya. Uko fiti?
Fresh fresh kabisa.
Finally nimefika. Ilikuwa inakaa ni kama sifiki.
Karibu manze.
Unajua hii mvua ya CBD kidogo mambo inachemka.
Ehe, ehe, iza jo.
Bara ya mia.
Nashukuru kabisa.
Mko best? Shughuli iko aje leo?
Shughuli tunasukuma iko fiti, ndo asubuhi.
Naona ushawaanzia. I thought mimi ndakuwa wa kwanza.
Ah ah. Huku inakuanga mapema mapema, tunakumalizia unaanza shughuli yako pia.
Ni ukweli. Amazing.
Eh,
Sasa tuanze na jina watu wakujue mtaa.
mtaa yangu mi naitwa Bosco, ndo jina ya job, but majina yangu ni John Bosco.
Mhm. Okay.
So lakini sasa Bosco ni kama ndo
John Bosco. Kama tuongeze mulo hapo mbele.
bado iko sawa, bado hiyo confuse sana pia.
Ule msanii. Ndio.
Hiyo confuse sana.
Kabisa.
So hii ndo shughuli yangu mtaani.
Ehe.
Sahii naishi Umoja, of which si place nimeanzia.
Okay. All right.
So kuna story hapo kama taijua tu tukisonga songa.
Ehe. Hiyo story ndo tunataka sasa. So tuanze na home sasa. Umesema John Bosco.
Home ni ushago sasa.
Kule uliitwa tu John Bosco, kule uliitiwa tu kama ni Nairobi, kama ni Ushago.
Sasa hiyo ndo iko nyuma ya ID sasa, hiyo John Bosco.
Mm. Okay.
Hiyo ndo iko nyuma ya ID.
Ehe.
Home ni Tala.
All right.
Nimezaliwa Tala, place inaitwa Siandi.
Mhm. Ehe.
So huko ndo nilianza, huko ndo nimesomea.
Okay.
Mimi ni kijana ya ushago.
Mm.
Masomo ni ushago, kila kitu nimeanzia huko.
All right. Okay.
Hadi kujua kuhustle, kila kitu nimeanza huko before nikuje.
Ehe. Roja uko na vitu mingi kila kitu. Hizo kila kitu tunataka kujua ni nini. So, umesema Siande.
Siandi, Siandi ndo home.
Si ndio? Okay. Umesema chuo gani?
Nimesoma shule bado ilikuwa inaitwa Siandi Primary School, HGM Primary School.
Eh. Okay.
Sasa ndo nikasoma class 1 mpaka nikamaliza class 8.
Okay.
So after hapo ndo sasa shughuli ingine ya kuanzia form 1 mpaka form 4.
Mhm. Mhm. Okay.
Hapo sasa ndo kidogo kidogo nimeenda shule kidogo kadhaa kama tatu nne hivi before nimalize.
Yes. Oh, ulikuwa unasumbua sana.
Si ni wale nilikuwa wa kusumbua. Sisi wale ungetoshea shule moja.
Umesema huko Siande kidogo walijua wewe hawawezi kukukamatia nde.
Huko walikuwa wanajua. Hiyo noma, hiyo noma. So huko ndo tulianzia.
Ehe.
Kaenda form 1, nilianza na Equator Boys, katoka huko shule ingine ingine, kamaliza shule inaitwa Meu Boys.
Yes. Mhm. Mm. Naitwa?
Meu Boys iko Ukambani huko side za Mwala huko.
Okay. Ah.
So nikasomea huko nikamaliza.
Yes.
Ndo sasa nikakaa mtaa kidogo, huko ni ushago bado, nikiwa tu huko ushago.
Eh. Okay. Mhm.
Ndo sasa nikifikiria naweza fanya nini. Unajua huwezi soma hizo shule zote na bado masomo ikusaidie.
Kweli.
Lazima ujue uko umejua vitu mob.
Vitu mob ni ukweli.
So nilianza na kuwasona kwa broker wa mawe.
Okay.
Huko hivyo hiyo kama unajua hiyo area inaitwa, kama ushaisikia hiyo Siandi, kunatokanga hizo mawe za kujenga.
Za kujenga. Kuna makwari huko.
Hizo form zote. Kuna makware huko. Sasa hapo huko ndo home.
Aha.
Place hadi tumejenga ni kware tu bado.
Ala.
Hadi nyumba ni kware tu.
Eh.
Kila kitu. So nilikuwa napiga hiyo hustle.
Mhm.
Nikapiga hiyo hustle kutoka 2013 after nimemaliza shule mpaka 2014 ikianza.
Mhm. Yes. Okay. So hiyo hustle ya kuboroka mawe inakaaje? Unatafuta mtu mwenye anataka kujenga hao.
Sasa sina ni nakutafuta tu.
Eh.
Kama tuseme uko Ruai nataka mawe ya kujenga, uko Nairobi unataka mawe ya kujenga, uko Kitengela, uko place yoyote tu, uko wapi, place tu yenye uko na unataka, mimi nakuletea.
Mhm. Mhm. Yes. Eh. Ah.
Tunabonga, tunaongea bei, ushanipea bei na kulia yangu kidogo, alafu sasa mimi nakuletea mawe.
Mhm. Yes. Mm. Mawe umetoa wapi na lori umetoa wapi ya kubeba?
Mawe nimetoa tu Kware.
Kijana amemaliza form 4 last year.
Nilikuwa najulikana sana.
Eh.
Bado hadi nikiwa shule bado nilikuwa napiga hiyo broker juu sasa unajua ni place nimezaliwa.
Mhm. Okay.
So kutoka nimesoma day school hiyo hiyo ushago, hapo ni primo.
Ehe.
So ni kumaanisha niligrow nikijua ni nini na ni nini nafanya.
Ni ukweli.
So bado nilikuwa naona mango zangu wale wabigi makazini zangu nilikuwa naona wakipiga hiyo shughuli.
Mm.
So na mimi asubuhi before niende naamka kwanza napiga
Mhm.
Yeah, shughuli.
Napiga shughuli ya juu. Unajua sasa huko ushago lazima mambo ni mob sana.
Yeah, man.
Juu huwezi kuwa umegrow hivyo alafu shida nini, lazima uhustle tu upate kidogo.
Kidogo.
So nilikuwa naamkia tu, niligrow nikijua naweza fanya nini.
Ah.
So nilikuwa najua hii hata masomo ikikataa najua hapa nikirudi itaji.
Itajipa.
Nilikuwa najua itajipa. So tulianzia hapo sasa.
Na maperoza hiyo wana reactaje kwa hiyo story?
Sasa pia walikuwa wana understand.
Eh,
Juu bado nikichukua bado na wachuni.
unawachunia.
So ni kitu bado ilikuwa inaleta. So tulikuwa tunasaidiana tu.
Ah. Nasema unaacha za meza.
Una za uji.
Amazing. Alafu so ni shughuli yenyewe iko inaleta doa ama?
Ilikuwa inaleta do, iko na do.
Then mbona ukaamua kuacha shughuli inaleta doa?
Ilifika point sasa after form 4, masista zangu walikuwa wanaishi huku tao.
Mm.
Nilikuwa nawatembelea tu mmoja mmoja.
Mm. Mm.
So ikafika point my sister akaniambia, manze, huwezi tegemea kitu moja.
Mm.
So nijaribu at least nitafute kitu ingine, hata kama bado sitaifanya, lakini nitafute kitu naweza fanya.
Kitu ingine ya kudu. Mhm.
So ndo 2014 sasa nikafikiria.
Yeah.
Kaona manze ile story sis aliniambia yenyewe inafaa kuwa na option nyingine.
Mhm. Mm.
Sasa ndo sasa juu nikigrow nilikuwa familia yangu ni kama watu wanafanya kwa sana.
Mm.
Juu kuna brother in law wangu nilikuwa namwangalia sana akipiga shughuli ya shaving. So nilikuwa namwangalia sana.
Mm. Okay.
So nikigrow nilikuwa nasema kama sitafanya hivyo, alafu mimi sikuwa nataka kitu naweza maliza mwaka shule. Nilikuwa nataka tu kitu miezi kidogo, nimeanza kutafuta mboka.
Mm.
Nimeanza
Ndio maana ulisomea shule tano.
sasa sikuwa nataka hivyo.
Eh.
Sasa ndo nikamaliza.
Uh-huh.
After masiz wakani advise nitafute solution nyingine ama kitu ingine naweza kuwa najua, lakini kitu ya mkono.
Mm.
Unajua hii job yetu ya mkono unaweza ifanyia place yoyote. So waliniambia tutafuta kitu ya mkono, kitu unaweza fanya.
Mm.
Ndio bado ile ya broker bado ni ya mkono, lakini hebu jaribu ujue kama unaweza ongeza kitu kingine ya mkono tu, kitu unaweza jifanyia.
Mm. Ni kweli. Mm. Eh. Eh.
Sasa nilikuwa nafikiria hiyo shaving, alafu pia nilikuwa na akili ingine ya kufanya ile construction, ile hawa seu nini barabara sana.
Mhm.
So nilikuwa napiga hiyo engineering pia.
Ah.
So nikasema sitafanya hiyo.
Eh.
Ndio sasa juu nilikuwa motivated na msee naonanga akiifanya,
Eh. Ufanye ujaribu.
acha niingie hapa, niingie shule sasa ni train barbering na hairdressing.
Okay.
In short nilifanya hairdressing yote.
Ah, okay.
Sasa ndo 2014 ikianza ndo niliingia Ashley's shule.
Mhm. Mm.
Ndo mtazi alikuja akanijoinisha hapo shule Ashley's, lakini bado ile hustle yangu sijaacha.
Mhm. Mhm. Bado unapambana nayo.
Bado napambana tu. Juu sasa unajua kama mwanaume huwezi shindianga kuomba kila kitu.
Ehe. Ni ukweli.
So nilikuwa bado nakuja asubuhi, nakimbia bado napigiwa mawe na customer na naenda nampelekea.
Wanapeleka.
So unapata nilikuwa at least na kitu kidogo.
Mm. Kidogo.
So hiyo time nilikuwa naishi Ugwaro.
Mhm.
Kawangware sasa ndo after kutoka ushago nilikuja Kawangware.
Okay.
Kawangware ndo imekuwa mtaa kutoka 2014.
Ehe.
Nikakaa Ugwaro nikisoma, nikamaliza mpaka nikaanza shughuli, nikaanza kuwa hustle sasa.
Mm. Ukaanza shule. Mm.
So after shule najua sasa ni kutafuta sasa job.
Mhm. Eh.
Unajua unaingianga shule ukisoma unaambiwa we maliza ni kushow, lakini sasa ukishamaliza itabidi ujishow.
Ukishamaliza hapo kwa kushow.
Hapo kushow sasa inabidi ingiwe sasa ndo wewe ndo wewe unajishow.
Unajishow. All right.
So but kuna madhali nitafutianga job.
Mm.
After nimemaliza shule hapo hapa Ashley's.
Mm.
So kuna mama fulani alikuja akitafuta wase wa kufanya job.
Mm.
Ndo sasa at least ile bahati mzuri nikiwa shule ni wasichana mob sana walikuwa shule.
Mm.
So wanaume tulikuwa wachache.
Mm. Okay.
Na ukapata sasa huyu mara alikuwa anatafuta chali mwenye
Mm. Piga shughuli.
anaweza nyoa.
Ah.
Na mimi nikakumbuka sinaweza shika mashini, nimetoka tu shule.
Eh.
Alafu bado ni mtaani, si ati ni tao.
Eh.
So alikuwa pale Kasarani, pale Kaosh.
Mm. Okay.
Alikuwa anaitwa Mama Joe. So ndo alikuwa mdozi wangu wa kwanza after kuingia tao.
Mhm. Kabisa. Ah.
So huyo ndo alikuwa mdozi wa kwanza, alikuwa anaitwa Mama Joe.
Eh.
Ndo tulianza shughuli na yeye hapo. Bado nikishugwaru, nikiamka asubuhi mapema na naenda mpaka huko. So ilikuwa lazima ni keep time. Juu by 7 lazima nikuwe.
Area.
Ilikuwa nimefika. But sasa unajua shaving haikuwa na mambo mob.
Mm.
Juu hiyo time watu hawakuwa wameingia barbering kunyoa sana. So ulikuwa unapata tu mzae akiingia ni Jordan tu.
Mm. Mm.
Jordan hainanga mambo mingi.
Kupiga tukiendaga.
Alafu mpiga tu akiendanga, alafu anapigwa massage kidogo, wewe unaachiwa yako ya ma.
Ehe. Ya macho.
So hapo hivyo sikukaa sana.
Hapo kwa Mama Joe sikukaa sana. Nilikaa kitu kama miezi 4 hivi. Niliwork for 4 months hapo. Nikapiga hapo 4 months, then sasa ndo ukatokea msee mwingine alikuwa anaitwa bado unajua ni kusonga songa tu.
Ile tabia ya mashule bado haijaisha.
So kulikatokea msee mwingine alikuwa anaitwa Benzo. Alikuwa hapa Benzo, sasa alikuwa na shop hapa Tao ya Locks.
Okay.
Sasa vile nilisikia ni msee wa locks, na hiyo ndo kitu nilikuwa shule, hadi nikiwa shule nilispecialize sana na locks. Mambo ya color, vitu tu inauza tu natural hair. Hiyo ndo nilifocus nayo sana.
Yeah, man.
Sasa Benzo ndo alikuwa mdozi wa kwanza Tao, wa pili huku Tao sasa.
Okay.
Ndo sasa nikakuja, akapiga simu akasema ni aje, natafuta kijana wa anaweza tengeneza locks, anaweza fanya hizi vitu za natural hair. Hiyo time hatukuwa wengi. So jina yangu ilikuwa inakuja sana kwa msee yote akienda kuuliza huko, jina yangu ilikuwa inakuja sana. Juu mimi ndo nilikuwa within. Hao wasee wengine maybe walitoka.
Okay.
So mimi ndo nilikuwa within, ilikuwa easy kwangu kupata job. So ndo huyo msee akapewa namba yangu, akanipigia leo, mimi kesho nilikuwa nimeanza job kwake. Juu unajua sasa huko kutoka Ugwaru hadi Kasarani ilikuwa distance, but nilikuwa naifanya juu bado sijapata otherwise.
Ni ukweli.
So vile nilipata hiyo choice, sikungoja.
Kweli.
Niliambia oh mother, mimi nataka kurudi shule. Nilimdanganya tu. I hope hata hoji, lakini ni kitambo. So ili hapo nimdanganye nataka kurudi shule tena.
Chuo.
But mimi nilikuwa nakuja job sababu nilikuwa naangalia distance pia.
Okay.
So ikabidi nimekuja Tao hapo Moi Avenue, hapa Veteran House first floor. Kuna jamaa alinishikilia sana pia anaitwa Benzo Locks, ilikuwa inaitwa Benzo Locks. So hapo ndo tukakuja tukaanza shughuli sasa. So ukapata at least distance
Imepungua.
imepungua.
Meaning pia transport imepungua.
Hiyo time Bosco hakuwa amezaliwa bado kikazi.
Ah, kikazi.
Hakuwa amezaliwa.
Alright.
Hiyo time unajua sasa ni kitambo. Sasa hadi nilikuwa najiita Ras. Sasa hiyo time wale wase nilikuwa napatana nao walikuwa wananiita Ras. So nilikuwa na hata page zangu ilikuwa Ras ule wa locks.
Ah.
So unapata wase walikuwa wanajua kama Ras hiyo time.
Okay.
Bosco hakuwa kabisa, hata hakuwa anajulikana juu mimi nilikuwa naona Bosco ni jina yangu iko kwa ID, so sitaki pia ifike.
Kila pahali.
So Ras ndo ilikuwa inajulikana sana.
Alright.
Nikakuja 2017 hapo, nikakuja 2014 bado tu ikiisha. Nikakuja hapo kwa Benzo, tukapiga kutoka 2014, 2015, 2016, 2017 ikianza nikatoka tena hapo.
Benzo alijaribu, alikukeep.
Mi sijaifanya mwezi moja. Ni hiyo tu, ni huko tu, ni vile kweli kwa distance. So tulipiga na Benzo sana juu ilikuwa place iko busy.
Okay.
Na pia hiyo time, hiyo time salon za locks tao zilikuwa kidogo.
Kidogo eh.
Hazikuwa zimekuja sana. Watu bado walikuwa na kale kauoga, mwanaume kwa salon. So unaona, so bado watu hawakuwa wamekuja sana.
Yeah.
So zilikuwa chache.
Alright.
So 2017 tukapiga huko, Benzo akanishikilia sana, ndo zimfiti pia nishikilia kutoka hiyo 2014 mpaka 2017 Januari. Ndo sasa nikatoka hapo tena. Nikapatana na jamaa fulani alikuwa anatafuta pia watu wa kazi, anaitwa Steve Roots.
Okay.
I am sure ushaisikia Roots Salon.
Yes.
So hapo ndo sasa ulikuwa unasikia kila mtu anataka kuwaka hapo, kwa sababu medali una group ukiwa Roots, si ati huko kwingine pia hatu grow, lakini sasa Roots ilikuwa center, iko CBD, ilikuwa pale hapo Kimathi Street, hapo Nana House first floor.
Yeah.
So Roots ndo ilikuwa ni kama ndo kusema ya locks hiyo time. So tukapiga hapo, huyo msee nikaenda nikapiga interview ile tu zuri pia, akaniambia kuja tupige shughuli.
Kabisa.
Sasa nikaenda hapo nikaanza kupiga shughuli na yeye. Akanimenda, akanionyesha biashara. At least ule alinifunza business nini kwa locks. Juu pia unajua kama una mtu anaweza kuonyesha nini unafanya, utafika tu point ume.
Eh.
So msee alinifunza sana.
Okay.
Alinionyesha mambo mob, nini naweza fanya, kubonga na wateja. Juu unajua bado akili ilikuwa mtaani, bado sijajua bado professionally.
Yes.
So tuseme business yangu hii ya locks nilianza professional 2017.
Okay.
Sasa ndo nilipata na msee anaweza nishow nini na nini, how to make money, ni nini unaweza fikiria na hii na hii about nywele tu bado upate uko fit.
Okay.
So msee alinifunza mambo mob sana.
Ni kweli.
Kwa Steve Roots alikuwa mdozi wangu Kama watatu sasa huku sasa nini CBD sasa.
Yes. CBD. Kanairo, eh.
Monday on Wabebe XP.
Kazi yangu hii ya Chief Security Officer ni ya maana kuliko kazi yako ya kuoshaosha manguo hapa.
Ni mara ngapi nimesema hakuna kutumia simu kwa meza wakati wa chakula?
Badman, katanuka leo.
Hai, kwani tunafutwa kazi? Na nilijua tu ni ile ndoto yenye babu yangu alinitumia juzi. Mimi sasa hii Nairobi nitakuwa mgeni wa nani?
What is happening in this house by the ni nini?
Mam, kama mmesota tuambieni, si tutatoa do.
Mmedecide mnataka kukuwa independent?
Mbaya sana.
Mimi na baba yenu tumeona we will just grant you your wishes.
It's okay. Finally.
Sasa mbona unanizimia wifi? Unaona na watch movie hapa.
Ulitoa pesa ngapi kununua hii kuku? No, how much did you buy this chicken for? Ama ni Olympia alinunua?
Before tuendelee, kuna utataka ujumbe taja mtaani.
Tukapiga.
Hii time ume transition from kufanya biz ya kubroka mawe tumeingia kwa hairdressing. Reception ya watu ilikuwaje mtaa? Kisikia kijana alikuwa juu hiyo time vile mwenyewe umesema maboya wako kwa hii shughuli sana.
Unajua sasa, unajua sasa ushago. Ushago ni funny sana.
Eh.
Sasa unajua place umegrow. Mzee akisikia unafanya kwa salon, haya anafikiria sana, anakuuliza maswali mingi sana. So mimi nili take time. Mimi nilikuwa naepa sana watu wenye anani question ile kitu nafanya. Mimi natakanga mtu anani question kitu inanijenga, lakini si kitu inani let down.
Ah.
So hiyo time mimi nilikuwa na nikienda ushago, mzee anajaribu kuniuliza manze kukoaje.
Unafanyaga nini?
But mwenye alikuwa ananiuliza kama anataka kuijua ama nilikuwa namjibu poa.
Mm. Yes. Okay.
But kuna wale wengine wanakuingilia ile design manze umekuwa mama, umekuwa ni.
Yeah.
So hiyo nilikuwa na avoid sana.
Okay.
Hiyo nilikuwa na avoid sana. So watu hawakuitikia vizuri.
Okay.
Sana sana background nyumbani mahali umetoka.
Yes. Mm.
Juu unajua pia uko kwa Facebook wako huko lazima wanaona ile shughuli umepiga. So watu ushakuwa hawakuitikia.
Mm.
But hapa tao unajua kila mtu anakuwa na shughuli yake. Ndio maana hata baadaye nilikuja nikaipenda kwa sababu hakuna mtu ako na shughuli yako.
Mm. Mm.
Wewe upige tu mboka yako uende home.
Uende home.
So watu ushago hawakuitikia, lakini Nairobi iko best.
Itakuwa iko best.
That's why nili have to move kutoka huko kabisa, sasa nime maintain huku Kawangware.
Ati eh. Yes. Ni kweli. Yeah. So after Roots.
After Roots tukapiga Roots, nikasona huo msee hapo 2017, 2018, 2019 sasa ndo sasa si tukakaa chini na yeye.
Mm. Mm.
Juu ni msee alikuwa anataka sana nikigrow.
Mm. Okay.
So tulikaa chini.
Mm.
Tukakaa chini na yeye, tukapiga story.
Mm.
Alikuwa na shop, huyo msee alikuwa na shop kama tatu. So kuna shop moja ilikuwa second floor, alikuwa ifunge.
Mm. Mm.
So nikamwambia juu mimi nilikuwa nimegrow sasa niko na wateja mob sana, nilikuwa na wateja.
Mm. Mm.
So msee ndo akaniambia ni aje tukae chini tuone kama tunaweza come up na juu ile shop mimi naona sioni nikiendelea, ilikuwa baba shop huko juu haiingizi vizuri.
Mm. Mm. Na kitu. Mm. Ah. Mm.
So ndio na mimi nilikuwa naona nimegrow na niko na job na nimejua ni nini nafanya.
Mm.
Ndio sasa huyo msee akanishow, kabonga, tuka make deal na yeye.
Mm.
Sasa ikakuwa ni kama sija own, lakini ni kama nimeown.
Mm. Ni kama ni yako tu bado.
Umeona ni kama nikuja kwako unijenge room huko si kwangu, lakini niko na right ya kufanya kile nataka.
Mm. Yeah, key nini, yeah.
So ndo hivyo ndo msee tulibonga, tuka make deal na yeye, nikakuwa namjenga kiasi fulani, alafu na mimi nitafute watu wa kazi sasa.
Mm. All right.
Sasa ndo sasa Bosco Roots alizaliwa kutoka hapo.
Nice.
Sasa ndo Bosco akazaliwa, ndio sasa ukapata sasa Bosco imeanza kusonga.
Mm-hmm. Yeah, kutembea sasa.
Sasa ndo huyu msee akanipea, ukapata niko na Bosco, but Roots juu ndo jina, akanijenga hii jina yake, akaniambia eka Roots katikati.
Uh-huh. Yeah.
Ndio upate ni kama ilikuwa ni kama ni brand yake, but ni mimi niko huko.
Mm. Yes. Okay.
So ndo tukaipiga kwa 2019 December.
Mm. Mm-hmm.
Ndo sasa nikaanza sasa ni kama niko sifuatiliwi. Unajua kwa umeandikwa unafuatiliwa sana.
Eh.
Sasa ukapata sasa ni mimi na mimi sasa na watu wenye nimepea job.
Mm. Mm.
Kando tukapiga 2019, which ilikuwa good start.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tukapiga 2019, 2020 mwanzo mwanzo. Sasa dunia ikatufanya ile kitu COVID.
COVID. Oh, yo, yo.
So ukapata sasa nilikuwa lucky tukianza, lakini ikakuja ikakuwa Lucky tena kwa sababu basi huwezi karibia mtu, ukapata kila mtu anakaa tu peke yake.
Ni balaa juu sasa huwezi karibia mtu, huwezi gusa mtu. Mm. Mm.
Kama hata nilikuwa tu nakuja job, lakini nilikuwa nakuja ni kama tuko mtu mmoja wawili.
Mm.
So ukapata kama vile saa hii tuko hiyo time unaelewa ikuanga hivi.
Mm. Mhm. Yeah.
Ilikuwanga tu moja moja, ilikuwa moja moja kwa siku mbili.
Mja moja. Mm.
Mpaka ikakuja sasa ikakuwa noma zaidi, kila place ikafungwa.
Mm.
Sasa vile kila kitu ilisimama, si pia si tulisimama.
Mm.
Sasa ingeendelea kwa sababu tao pia nayo rent si mchezo.
Ni kweli. Eh.
Na pia unakimbizwa ile side nyingine ya mtaani ya nyumbani.
Mm.
So nikaa sasa tulikaa tu chini bado na huyo boss wangu anaitwa Steve.
Yes. Mm.
Tukakaa chini tukaona badala ya tuendeleze mbili acha tubakishe moja.
Mhm. Mm.
Sasa ndo sasa Bosco Roots ikafungwa, nikarudi Roots.
Yes. Ah.
Hiyo ilikuwa I think 2022.
Mm.
Ndio sasa tuka cross tukarudi mpaka corona kila kitu itulie.
Mm. Yes.
Sasa vile kila kitu ilitulia, kapata sasa ku start tena ni hard.
Mhm. Mm.
So lazima utafute means zingine.
Ni ukweli.
Sasa nikaanza tu kutafuta means zingine mdogo mdogo nikiwa tu bado hapo.
Mm.
Nilikuwa tu bado hapo Roots, lakini si kukaa sana.
Mm. Okay. Mm.
Unajua sasa ukishakuwa ndozi tena alafu tena unarudi tena, inakuwa ngumu, inakuwa ngumu sana.
Ni hivyo tena urudi inakuwa ngumu. Eh.
So sikutaka kuendelea huko.
Mm.
After tumerudi nilikaa hapo miezi kama 3 hivi.
Mhm. Mm.
Then nikatoka hapo.
Okay.
Nikaenda hapo to the same same building.
Mhm.
Hapo ilikuwa inaitwa Seven Star.
Mm.
So nikashikana na ndugu zangu hapo hivyo pia ni watu hapo wanapiga tu shughuli hii shughuli tu.
Mhm. Okay.
Na wao nikashika kwanza station.
Mm.
Station ni kama sasa nikuja nipate hapa ni kwako, lakini unipatie.
Ni station hii.
Sasa msee akanijenga station, akaambia wewe ni aje beshte yangu tu.
Mm. Mm.
Kuja tu hustle. Wewe bora tu wewe upeleke kitu mtaani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo tukapiga piga hapo hiyo hapo Seven Star, tukapiga kitu kama mwaka hivi na kitu.
Mhm. Mm.
Ndo mpaka na last year.
Mm.
Mpaka last year mwezi wa 4.
Nice.
Ni last year hapa tumemaliza kitu kama 1 year.
Mm. Mm.
Tumemaliza 1 year, tunaenda 2 years next year mwezi wa 4.
Okay.
So ni kumaanisha hapa tunaenda ndio sasa tukakuja hapa nikashikana na msee mwingine anaitwa Ngabu, msee mfit sana.
Uh-huh. Eh.
Pia akanipiga deal, akanipea deal mzuri, nikaona tunaweza kuja tu tuwake.
Eh. Mm.
Ni shop yake inaitwa Shine My Locks.
Mm. Mm.
Akakuja tukapiga deal na yeye, tukaona pia naweza work na yeye.
Mhm. Inawezekana. Yes.
Unajua ile ya muhimu ni upeleke kitu kwa mtaani.
Mtaa. Ah. Na sasa vile umekuja ukigrow hivyo eh? Na unasema kumekuwa na mandugu wengine kwa njia wamekujenga, si ndio? Mostly does not happen with many people. Kuna watu wakimake kitu wanataka ikuwe tu ni yao, wana hoard, una get?
Yes.
So hiyo brotherhood hiyo nini imeicultivate hivyo that unaweza pata shughuli uite mtu mwambie kama tufanye tujenge, ni vile umeishi nao.
Ni vile
Juu kama mimi niko na biz, wewe unatafutianga do, nafikaje point na kurelease nikwambia anza ingine?
Ni vile msee umejieka na ile respect nakupatia, ile unaona tukiwa pamoja, ile respect tunapeana, hiyo ndo umata na ile communication tuna na wewe, hiyo ndo upatia msee ni nini tunaweza fikiria na wewe, ama ni nini naweza kutakia nikipata kitu naweza kuita.
Eh. Mm. Mhm. Mm.
I think hiyo respect tu, ile tu kuheshimiana kibiz, hiyo tu ndo ina ni keeping moving.
Mm. Mhm.
Na nikiona msee pia ako hapa chini anataka hivi, mimi namuita, tunamwambia kuja tupige hii, tupige hii.
Ni shughuli.
Kama pia yako na anataka, kama ni msee, kama huyu msee anataka kufungua kitu, ananiuliza, namwambia kama uko na hiyo uwezo enda upige, itakusaidia.
Mm. Mhm. Na
Na mwapata tu ile advice yenye anaweza piga imsaidie.
yes, kabisa. Na vile wewe unasema ukianza kulikuwa na wasee walikuwa na wanaongea vi negative. So kama kuna youth mwingine mwenye hata maybe anafikiria kuanza hii shughuli but anaogopa, una get, anaogopa sauti za watu huku nje na nini na nini, unaweza muadvise aje?
Mi kama kuna youth anataka kuanzisha kitu, mi kitu naweza mwambia ni usiangalie kwanza society, jiangalie wewe mwenyewe, jiangalie unataka nini.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
After mi nimeanza hii kitu hapa, ndo unajua society inakujanga kama usha make it.
Eh.
Lakini hapa in between, kama before make it, ukianzisha, ukiangalia vile watu watakwambia, itabidi umeumia na uta give up rahisi.
Mhm. Mhm. Ah.
Lakini we piga sala yako, omba asubuhi, hiyo kitu yenye umeamua kuifanya, make sure umeenda umeifanya.
Mhm.
Ipige tu, usiangalie mtu mwingine hapa kando atasema nini. Maybe pia unapata si family ita accept, but na wewe juu pia itafika point tu unajihitaji wewe mwenyewe, so utadunia.
Kwa kweli.
So youth pale mtaani, amka, enda uifanye.
Yeah, man.
Hivyo ndo mimi naambianga mavijana.
More fire. Unasema ni what is the biggest challenge you try face kwa hii biz?
Ile biggest kabisa ni capital na client. Kwa sababu competition ndo tuseme competition. Unapatanga saa hii, kitambo ulikuwa unapata hatukuwa wengi, but sasa competition ilikuja ikaenda juu na pia market ya product.
Okay.
So ukapata sasa kuna ile price yenye mmeagree na kitu yenye nafanya ni the same na mtu mwingine anaifanya. So unapata competition imekuwa high.
Okay.
Kama mimi naweza nifanya hii shughuli hivi na tuseme maybe ni thao ama ni 15 ama ni 2K, na mtu mwingine anaweza nipiga na punch mtaani, si niende tu pale punch nipigwe alafu ni so competition ilikuja ikakuwa high sana.
Kweli. Ah, mtaa
Pia product kwa market pia unapata pia imeenda juu. So hiyo ni challenge zenye zimepitia huku sana.
Okay. Na kuna kudeal na watu maybe unajua sasa job yenyu ni science kwa nasemaga, was it a physical change ama chemical change, in the sense that haiwezi reversika. Ni sawa na kinyozi kunyoa mtu ushamnyoa. Unaona eh? Pia kama usha lock hiyo ushamalizana nayo.
Sasa hii ile kitu nini,
Unaget? Sasa ujipata situation ya client mwenye sasa mimi sijaridhika.
most of the time kitu yenye hupata iko hivyo kwa hii situation ni coloring. Coloring ndo inakuanga a bit tricky.
Okay.
But unajua hii nikimtengeneza hivyo alafu aniambie sijafurahia, anaweza enda place ingine aoshe tu na bado atengeneze.
Ah, atengeneze.
But the moment umemess color, umemess. Coloring kwa hii industry yetu ndo inakuanga tricky sana, kwa sababu msee tuseme amekuja anataka kitu kama red, ukimumess kutoka kwa hiyo red ni kumaanisha ndo irekebishwe, ata spend a lot of money ndo then again unaweza mwekea hiyo imkate nywele.
Yes. Ah.
So coloring tunakuanga very keen nayo, na hiyo ndo inaweza tumess kwa kila kitu.
Ah.
Hizi zingine msee anaweza iamua tu aingie aoshwe tena na atengenezwe fiti na mtu mwingine.
Ah.
Juu ukikuja kama umetachiwa vibaya, mimi nitakwambia tu ingie kwa sink huo.
Okay. Uoshe.
Lakini kama umefanywa coloring vibaya, hiyo ni tricky sana. Hiyo itamess kila kitu.
Tunangojea iishe.
Hiyo ni mpaka ama tungoje ikatike.
Ma.
Ama tungoje ikatike ndo tupige sasa shughuli mzuri. So unapatanga coloring ndo challenge. Yeah.
Hebu acha nikuulize hii swali nayo inakuaga. I don't believe in it, but watu husema kuna venye mkono za watu uko tofauti. Ati huyu akinitengeneza nywele inakuwaga na dandruff. Is it true?
Yeah, it's true, but kwa sababu tuko tofauti na vile nitakukaza si vile maybe mtu mwingine atakukaza.
Yeah.
So utapata unaweza pata na msee atakukaza sana na maybe scalp yako ni sensitive.
Ah. Ah, okay.
So si uangalia vitu mob sana. Juu hata tukishare mtu na job tunaangalianga huyu msee mkono yake iko aje.
Okay.
Ndio upate hizo complaint umeavoid. Lazima pia tuangalie wale watu tunawork nao wakuwe professional. Juu ukienda place yenye maybe msee si professional, hizo vitu ndo zo happen. Pata maybe kutoka kwa sink hajaoshwa vizuri, alikuja ameongezewa product pia, hizo product haziko fiti.
Okay.
Haya, ukienda kuitachiwa kama hii unapata imekazwa mpaka nyama ya white inaonekana. Hizo ni dandruff na itching, ama unapata umefura vitu.
Ah.
So lazima tu, but ni true.
Ah. Ah.
Mkono uko tofauti.
Ah,
Mkono yangu nikimaliza huyu msee si kama ya ule mwingine, inakuwa tofauti.
ni ukweli. Hapo umenichanua. Hiyo kitu nakwanga imenisumbua sana leo nime understand hiyo concept.
Inakuanga hivyo, sasa inakuanga hivyo.
Amazing. So wewe sema in the next 5 years, where do you see yourself?
And the next 5 years, the next 5 years nataka ikiweza kishikana vizuri na ule msee tunawork na yeye na shughuli ikijipa, ningependa kama tutaagree upate tumekuwa na Shine My Locks moja moto sana hapa CBD. Yaani upate no the best.
Ah, yes.
Kila msee akiangalia hivi akitaka tu locks, yani ukiwa hata wapi unapata tu ni Shine My Locks. You know the big sana.
Okay.
Ile ingine yangu kimaisha ni kuendelea tu vizuri.
Ndio hiyo.
Hiyo tu iko sawa.
Nakuomba jaa, si ndio?
Na kuomba tu ja.
Sema mtu akitaka, maybe kama mtu ana watch sasa na angetaka kulearn hii skill, mko willing kumfunza?
Sio train. Mtu akikuja akitaka kukua trained, tunamtrain.
Okay.
Professionally kabisa. Tunamtrain. Kama unataka kujua nini, tunakaa tu chini na wewe. Unajua unataka kufanya nini, unataka kujua nini. Juu kwa locks kuna mambo mob sana. Maybe kuna msee anataka tu kujua interlocking, kuna mtu anataka kujua hii inaitwa palm rolling, Kuna mtu anataka kujua tu maybe coloring. So tunakaa tu chini.
Tumesema kuna rolling, palm rolling.
Hii ni palm rolling ndo tunatumianga wax.
Na hiyo ingine umesema interlocking.
Then kuna interlocking, hiyo unatumia crochet. Alafu sasa kuna ingine inaitwa pinning.
Wa. Kumbe dread sio dread tu kwa barabara.
Kuna so sio dread tu kwa barabara, kuna mambo mob sana siku hizi.
All right.
So tuna train.
Kabisa.
Tunakumenta, tunakuongelesha, tunakaa chini na wewe, tunajua nini unaweza fit, then tunakuanzishia hapo.
Okay.
Tuna agree tu, of course kuna price.
Yes. Mtu akitaka hivi kujua hii busy yenyu iko wapi anakuja wapi?
Tuko Bazaar, Bazaar Moi Avenue, tuko Moi Avenue Bazaar first floor. Inaitwa Shine My Locks. Ndio tu kitu ina shine hapo peke yake.
Yes. Mko kwa mtandao, Facebook, TikTok, Instagram.
Tuko kila mahali Shine My Locks 254, tuko kwa Instagram, tuko kwa TikTok, Twitter pia, kila place iko.
Yes. Nice.
Shine My Locks 254.
Amazing.
Nimeweka hadi pia namba hapo.
Mazee nimeshukuru sana. Namba iko sema.
Namba iko hapo.
Tutaichukua kwa Facebook, kwa ama IG.
Iko tu hapo kwa mtandao.
Nice.
Yangu personally ni Bosco Dread.
Safi.
Instagram, Facebook, kila mahali ni Bosco Dread.
Amazing.
Inakuanga tu hivyo.
Lazima nishukuru sana kwa time yako.
Nashukuru pia.
Nafurahi shughuli unapiga. I hope ita inspire watu wengine leo wamesikiliza.
Lazima.
Si ndio?
Lazima tushikiliane.
Haya, safi mzee.
Nashukuru.
Sitalinko. Jamaa.
Shukran sana.
Hebu live. Umesikia? Unakaaga hapa. Kitu kwa load kulock ni nywele yako, not your brains. Do not lock your brains. Let them free, but you can lock your hair. Kuja piga shughuli. Unakaa hapo unajiambia watu watasema nini kunihusu? Mfuko yako itasema nini kukuhusu? Hiyo ndio swali. Okay? It has been Shatta Bway. This is Hustle Mtaani. We meet next week, same place, same time. Another amazing story coming your way. Tumeondokea. Acha nikalock zangu tena. Hello.